Familia moja ya mjini Kakamega inatafuta haki baada ya binti yao wa miaka 10 kunajisiwa na kunyongwa hadi kufa na wanaume wawili. Binti huyu alizikwa miaka 3 iliyopita baada ya familia hiyo kukosa kupata haki kufuatia tukio hilo. Walipata agizo la koti la kufungua njia ya kufukuliwa kwa mwili huo leo. Mkurugenzi wa mauaji, wataalamu wa uchunguzi kutoka Nairobi na timu ya wapelelezi waliongoza mchakato wa kufukua mwili na kuchukua sampuli za DNA kusaidia katika uchunguzi. Akizungumza na wanahabari katika eneo la tukio, kamanda wa polisi kanda ya Magharibi Isa Mahmud amesema kipimo cha DNA kitasaidia katika uchunguzi na kumfikisha mhalifu mahakamani.
My name is Issa Mahmoud. I'm the Regional Police Commander, Western Region. And today we're in Muchukulu village, within Lurambi area, Kakamega County. Today we have our detectives from CID headquarters who were investigating a murder case, which is an ongoing case. So they secured a court order to exhume the body of a child so that we get more DNA samples and other biological evidence of which the postmortem was done by Daktari, who is with me here, the pathologist, the government pathologist. And just to give you a brief, on 28th, 29th, on 30th June 2022, a child was missing. This child, Susan, who was 10 years old by then, she was reported at Lurambi Police Post as a missing child. On the 1st of July 2022, the body of the child was discovered not far from here, having been defiled and murdered, brutally murdered. It's a very unfortunate incident to the family and the community around here, and investigations commenced by then. So you see, we don't leave investigations. Investigations is a continuous process. It's a continuous process. We have the director of homicide from DCI headquarters and the team, entire team, a big team who are dedicated and committed to duty. And that's why today we were able to exhume the body with the consent of the family and also to enhance the investigations to another level.
I'm Dr. Dixon Mchana. I'm a consultant pathology for Kakamega County. So today I accompanied the team from Homicide to get additional samples from a young girl whom we did an autopsy in July 2022. So my job was short. We did the initial autopsy and we had a cause of death. The reason we take evidence is for additional information to try to link the act to the perpetrator. So that's when samples come in. So today we're required to give additional samples, request through the government chemist. Looking at the samples we got, they are good samples. So I've no doubt they will assist greatly in the investigation. We assess the integrity.
Kulingana na wazazi wa mwenda zake Susan Ambasa aliyefanyiwa unyama huo mwezi wa 7 mwaka 2022 akiwa na miaka 9 wakati huu, baada ya kutembelea mamake ujombani kwake na washukiwa ambao ni wanafamilia hawajaridhishwa, wakidai matokeo ikiwa washukiwa walihusika hawajawahi kutolewa hadi wa leo. Kesi hii imekuwa ikifuatiliwa na jirani wa wahasiriwa, jaribio lake la mara ya pili likizaa matunda baada ya maafisa wa DCI kutoka Nairobi kufika hapa kwa ajili ya kufukua mwili na kuchukua sampuli za DNA kufanyia uchunguzi upya.
We don't have any suspect now. The investigation is ongoing. We're just strengthening the evidence so that we go to the next level. So when we go to the next level, we'll brief you.
Kwa majina naitwa Phyllis Anyoni. Niko maeneo ya Luanda Shop. Mimi ni mama yake Susan Ambasa, mtoto ambaye aliuawa. Niko mimi kama mzazi wa Susan Ambasa. Hii si jambo la kufurahisha, hata mimi sijai furahia. Ni jambo la kusikitisha. Sababu hii ni si vizuri kufanyia mtoto mwenzako ama kumdhulumu, ni kitu mbaya. Ile wakati nilikuwa nakaa na mtoto nyumbani, nikatoka nikaenda kuchukua birth certificate za wenzake, watoto wangu walikuwa wanne. Halafu nikawacha mtoto msichana, nikaachia auntie yangu. Kumwachia hapo kwenda town kwa DC kutafuta birth certificate. Kurudi around saa 10 nikapata mtoto hayuko. Kuanza kutafutana na mtoto sikumpata. Alafu ndio nikaanza kutafuta mtoto, kweli yenyewe sikufanikiwa kumpata. Ndio nikapiga ripoti police station ili wanisaidie kutafuta, lakini wakaniambia tu nitafute mwenyewe. Ndio nikafanya nini? Nikaanza kutafuta mwenyewe, lakini si hakika kwa sikupata mtoto. Siku 2 ikaisha. Ndio mtoto akapatikananga Friday around saa 10 kama ameuawa, amenyongwa, ametupana, alikuwa amefanyiwa mambo mbaya. Hata ilikuwa jambo la kuhuzunisha.
Mimi ni mmoja kwa wazazi wa mtoto ambaye ni baba, majina naitwa Mbiro Koinange, na hii masaibu ilinipata mwezi wa 7 mwaka wa 2022, na mimi ripoti ya mtoto kufa nilikuja kupata ripoti Jumamosi asubuhi, mama yake alipokuja na nduru, tukatoka na yeye tukaenda mpaka penye mtoto alikuwa ametupwa, tukakuwa na askari waliokuwako pale, nikaonyeshana wale washukiwa ambao walikuwa wamefanya hicho kitendo, wakachukuliwa wakapelekwa police station. Haya, mimi nikatoka huko, mama akaandika habari yake, mimi sikuandika habari sababu sikuwa najua chenye kinaendelea. Mimi nilikuja kuandika habari yangu baadaye vile mama alikuwa amenielezea. Lakini tunaomba kwamba mkono wa sheria uchukue mkondo wake, haki iweze kupatikana. Kama ni kotini, maneno ifike, tujue ukweli iko wapi, kuliko vile tunakaa hivi hatujui mambo inaenda namna gani. Sasa ripoti ya kwanza ilionyesha kwamba mtoto alifungwa mdomo, mapafu ya kupumua ikapasuka, fungwa mdomo na mapua na akaripiwa. Hizo vipimo zikatoka. Lakini sasa wale washukiwa vipimo zao ilikuwa zitoke, lakini hawakupeana hizo vipimo. Hizo vipimo ilikuwa zitoke, ziende Kisumu, ziangaliwe, zirudi, zilete matokeo, lakini zilienda Kisumu, aliyeenda nazo hakuregesha mpaka wa sasa. Tukaenda kwa ofisi ya huyo askari alikuwa anafanya hiyo kesi, akanituma nikuja na mama kesho yake. Tukaenda na mama tukashinda hapo kutoka asubuhi mpaka saa 8, tunapiga simu hashiki na haji. Sasa tukashindwa sisi, tukakuja tu nyumbani tukaendelea tu na maisha kawaida, lakini ni uchungu.
Kesi ya msichana huyu imeweza kufufuliwa tena baada ya miaka 3 ya mazishi yake hapa Eneo la Shirakalu, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Uchunguzi umeanzishwa upya leo baada ya mwili wake kufufuliwa hivi leo katika eneo hili. Na kulingana na wazazi wa msichana huyu, hapo mwanzoni hakukuwa na haki yoyote na uchunguzi haukuweza kufanyika ipasavyo, ndiposa maanake wameamua kuwa mwili huu ukaweza kufufuliwa na kesi hiyo ya msichana huyo wa miaka 9 ianzishwe tena. Na hivi leo wazazi wamesema kuwa wana matumaini ya mwanga wa kesi hiyo ambayo imeng'oa nanga hivi leo. Wazazi wanasema kuwa msichana huyu aliweza kunajisiwa na kwenda wale ambao walihusika wanaweza kuwa watu wa karibu kifamilia, na wazazi wanasema kuwa wanaomba haki ili watu hawa au vijana hawa wakaweze kuchukuliwa hatua kali kisheria. Nikiripotia Pendo TV kutoka eneo la Shirakalu, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.